Tunakuja huku ndugu zangu, baada ya miaka 7 ya siasa za kidhalimu chini ya Magufuli. Baada ya miaka 7 ya siasa za kidhalimu, siasa za kidhalimu za ubabe, siasa za kidhalimu za vitisho, siasa za kidhalimu za uonevu, za mtu mmoja aliamini kwamba yeye ndiye anayepaswa kusikilizwa na sio mwingine yeyote. Aliamini kwamba yeye ndo mwenye akili kuliko Watanzania wengine wote. Aliamini yeye ndo bora kuliko wabora wote katika nchi hii. Aliamini chama chake hakipasi kupingwa, hakipaswi kukosolewa, hakipaswi kuelezwa chochote. Mtu ambaye aliamini serikali yake ni takatifu sawasawa na serikali ya Mungu huko, kwamba haina makosa. Mtu ambaye aliamini yeye na serikali yake ikipanga ndio Watanzania wote ndicho watu wanachokitaka. Miaka 7 ya kifungo, miaka 7 ya uonevu iliyoweka kina Magesa. Ndugu yangu, kaka yangu Magesa, nilitoka Zanzibar kwenda Butimba, gereza la Butimba Mwanza, kwenda kumjulia hali, na nikamwambia usikate tamaa, maisha haya lazima tuyapitie, kwa sababu Mungu ana kusudio lake tulipitie kwenye maisha haya. Leo ametoka, na nilimwambia una siku nyingi utatoka, vumilia. Leo amerudi. Mwenyekiti Mbowe amekaa gerezani, vituo vya polisi ndio havisemeki ambavyo amekaa. Mimi mwenyewe vituo vya polisi havisemeki nilivyokaa wakati wa utawala Magufuli, na hatukuwa na kosa jingine lolote. Kila unapokwenda kwa ndugu zetu hawa, mimi nilikuwa nawaonea huruma sana. Kama kuna watu niliokuwa nawaonea huruma ni ndugu zangu wa jeshi la polisi. Waliishi maisha magumu kuliko hata sisi wanasiasa, kwa sababu walifanya mambo ambayo hata wao ndani ya nafsi zao hawapendi. Polisi anakukamata na kuambia, mwalimu, nivumilie. Unaonewa lakini nakukamata, nivumilie. Bwana mkubwa akasema, namwambia na mimi nikamate niweke ndani ili watoto wako waende chooni. Mimi wa kwangu washazoea kuniona nabadilisha vituo vya polisi. Wameishi maisha magumu sana. Kila mmoja ameishi mateso magumu sana wakati wa miaka 7 ya mwenda zake. Leo tunakutana, bado ninajua kuna watu wana hofu hofu. Kuna watu wanaamini bado zile zama za giza bado zipo. Nataka niwaambie watu wa Bwisya, watu wa Ukara, zile zama zimekwenda na mwenda zake. Bwana alitoa, Bwana akatwaa, jina la Bwana lihudumiwe. Tuendelee na maisha yetu wa Tanzania Mungu aliyotujalia. Hayapo tena yale maisha. Mwenyekiti Mbowe alipotoka gerezani alikataa ubinafsi. Akamwambia Rais Mama Samia, kama unataka tuzungumze, tuzungumze haki. Rudisha mikutano, achia watu huru, achia wafungwa wa kisiasa. Kina Magesa hawa ndio wakaachiwa na mambo mengine. Leo yuko kuzungumza na nyinyi akitambua maumivu ambayo nyie mmeyapitia na yeye ameyapitia, kwa sababu ndio maisha ambayo Watanzania tuliyopitia. Maisha ambayo rais alikataa kuongeza mishahara ya watumishi, lakini ilikuwa kila siku anaongeza mabomu ya machozi kuwapa askari. Maisha ambayo alikataa kuwajengea nyumba nzuri askari polisi za kuishi, lakini ilikuwa kila siku anawaletea pingu ili wakamate Chadema waweke ndani. Maisha yale tunamshukuru Mungu sasa hayapo. Na hayapo sio kwa sababu tulikuwa wababe sana, hapana. Mheshimiwa Wenje amewambia wengine walikimbia. Mimi nilikataa kukimbia. Mimi niliwaambia sikimbii, naenda wapi? Zanzibar kwanza nzuri. Na yale ya Zanzibar sisi tulishazoea miaka mingi sana. Tangu miaka ya 50 Zanzibar kila baada ya chaguzi lazima kinuke. Tangu mimi sijazaliwa, mama yangu hajazaliwa. Zanzibar kila chaguzi lazima kinuke, tushazoea. Mimi nikasema sitoondoka nchini, tutapambana hapa hapa. Na kwa sababu nilikuwa ninaamini kama ndio maisha ambayo Mungu aliyotuandikia, basi siwezi kuyakimbia, hata huko nitakapokwenda nitayakuta. Lakini kama sio aliyotuandikia, ipo siku yake huyu anayejiita Mwamba Magufuli, yeye atakuwa kama sponji tu, na sisi tutaendelea kuishi. Na leo tunaishi.
Mlishajitambua, mmejitambua kabisa. Kwa hiyo niwakumbushe tu, tunaendesha zoezi maalum. Ninawaomba sana mjisajili na Chadema, muhakikishe mmelipa ada yenu ya shilingi 2500 ya Chadema, muhakikishe mmepewa kadi zenu za kisasa za Chadema, kwa sababu tunahitaji kujiandaa kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji mwakani, na uchaguzi mkuu kwa ajili ya udiwani na ubunge na urais mwaka 2025. 2500 ndiyo sadaka yako. Hata mbele ya Mungu kanisa, Mungu angeamua tu makanisa yangekuwa kila mahali, misikiti ingekuwa kila mahali, lakini akaamua tupitishe wanadamu, tutoe sadaka, tuendeshe misikiti, tuendeshe na makanisa ambazo ni nyumba zake, si ndio? Kwa na Chadema ikiwa ndiyo tumaini letu wa Tanzania wa Bwisya, wa Tanzania wa Ukara, wa Tanzania wa Ukerewe, kama ndiyo chama kinachobeba tumaini letu, lazima tuwe tayari chama hiki kukilinda kwa gharama yoyote kadiri ya uwezo tulionao kila mmoja. Na uwezo wa kuanzia ni shilingi 2500. Jana mtani alicheza hapa, si ndio? Kuna watu hawajalala, walikesha vibandani kuangalia mpira, si ndio? Tulienda kuangalia bure? Hatukuangalia bure, si ndio? Tunalipa 200, 500, buku ili kuangalia mpira wa miguu. Yanga ikishinda tunaumia, lakini hatukosi chakula. Lakini tukichagua viongozi wabovu, wenye vitu wa vijiji wabovu, wasiosoma taarifa za mapato na matumizi, madiwani wabovu wanaoshirikiana na mgambo na polisi kutuumiza, wabunge wa hovyo wanaosinzia bungeni na wanaopitisha vitu vya hovyo, tutakosa chakula, kwa sababu ndiyo hatima ya maisha yetu inapangwa na kuamuliwa na wanasiasa. Sawa sawa, ndugu zangu. Kwa sadaka yenu ni shilingi 2500. Mwenyekiti ana mikutano mingi bado, akitoka hapa anakwenda Kakukulu, akitoka Kakukulu anakwenda Muriti, akitoka Muriti Nansio, akitoka Nansio Nyamagana Mwanza. Na safari hii tumewaambia kama wana ubavu watufuate, si ndio? Sisi tumeanzisha mwendo, kama wana mapafu na wao watufuate. Tumewaambia mwaka huu ni bampa to bampa, Mourinho style. Piga bao moja, toa shambuliaji, ingiza yaani hatuwaachi tena, si ndio ndugu zangu? Kwa tunawaomba mtuunge mkono, niwape muda mumsikilize mwenyekiti. Mambo mawili ya mwisho nimalizie ya salamu. Kwanza niwape pole nyingi watu wa Ukara kwa msiba mzito tuliopata kama chama, kuondokewa na mzee wenu na muasisi wa chama chetu katika visiwa hivi vya Ukerewe, mzee Sylvester Masinde. Alifariki, Mungu amrahamu, na tukamlaza kwenye makazi yake ya milele pale Mwanza, na tangu muda ule hatukujaliwa kuja Ukerewe, ndio tumekuja leo. Mzee Masinde alijenga misingi madhubuti ya watu kuielewa na kuipenda Chadema Ukerewe. Ndio maana leo kote unapokwenda ndani ya Ukerewe watu wanaifahamu. Na yeye akiwa mgombea 2005 aligombea na alishinda, na wao wanajua alishinda, si ndio? Kwa niwape pole nyingi. Lakini pole ya pili ni kwa msiba mzito wa wenzetu zaidi ya 100 na kitu waliopoteza maisha yao tarehe 20 Septemba, siku ya Alhamisi kama ya leo mwaka 2018 kwenye MV Nyerere. Msiba ni mzito, Ukara tunajua mlitikisika, Ukerewe ilizizima, lakini tulishirikiana nanyi kiroho, tuliwaombea na Mungu azilaze roho za marehemu mahala pema peponi,